Nimekuja hapa kwa dhamana aliyonipa Mama Samia Suluhu Hassan, Dakta, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais ametutuma sisi tufanye kazi kwenye sekta ya madini, mimi na waziri wangu Dr. Doto Biteko. Na moja ya majukumu mahususi ambayo ametupatia ni kusimamia sekta ya uchimbaji mdogo.
Ni ziara yake naibu waziri wa madini Dr. Steven Kiruswa katika mgodi wa madini wa Green Aventurine yaliyopo katika kijiji cha Ololosokwan tarafa ya Loliondo wilayani Ngorongoro mkoani Arusha. Na mara baada ya kufika katika maeneo hayo akakuta mgogoro wa mipaka baina ya mwekezaji wa mgodi na kijiji hicho.
Kwa sababu katika mgogoro huu ni mgogoro kati kuna ubabaishaji kidogo kati wa wawekezaji na ofisi ya kijiji. Na sisi kama halmashauri tulipata haya malalamiko. Tunavyofuatilia, bahati mbaya sana hawa wazee wanalaumiwa kwamba kwa namna nyingine wanaidharau ofisi ya kijiji, kwamba wao kwa sababu wamepata leseni kule, kwamba nyewe mlipo hapa kibali au ile leseni, wao wakaona kwamba sio lazima tena wapitie ofisi ya kijiji. Na ndio maana waziri unavyouliza swali kwamba je, katika ofisi ya kijiji mmepitia umepewa idhini kwenye swala la mipaka?
Na mimi nilichoona hapa, naibu waziri, kuna ubabaishaji. Na ubabaishaji huu mimi na imani hautavuka kwako wala kwa mkuu wa wilaya. Kwa sababu maeneo yote mawili yana shida. Eneo la kijiji lina shida na eneo la uwekezaji lina shida. Kama alivyosema makamu mwenyekiti, kwa eneo la uwekezaji unafika mahara hautambui mamlaka ya kijiji. Lazima walijue hilo. Kila mamlaka ina nafasi yake na kila mamlaka lazima ipewe heshima yake. Kama imefika mahali inaonekana kuwa mwekezaji lazima apite kijijini aripoti, hiyo ni utaratibu, lazima wapite, hawezi wakapuuza. Na wakipuuza ndio sasa wanasababisha haya ambayo tunakutana nayo hapa.
Ila ni kwamba kila mmoja anahitaji kuonyesha ni kiongozi au yeye ni nani. Sasa sio swala hata la kumsumbua naibu waziri. Yaani hili sawa ni swala hata la mtendaji hata wa kata. Sijui kama mmenielewa. Kwa sababu hapa kama wakuonyeshwa mipaka, nyie si mna coordinates? Mnaenda mnaonyesha coordinates. Kama changamoto kuna zile leseni ni kuwaweka wote watebo. Na lingine hawa wawekezaji wasiwe majabali kujionyesha wao ndio zaidi. Kwanza wawekezaji wako wapi? Wako wapi wawekezaji wenyewe? Nyie sio zaidi. Serikali yetu inaanzia kwenye ngazi ya nini? Ya vijiji, ndio mfumo wa serikali. Kwa nini usionyeshe? Kwa hiyo sasa mnamsumbua mpaka naibu waziri, kitu ambacho kilikuwa hata ni cha mtendaji tu, cha mwenyekiti wa kijiji. Msitumie vibaya muda wa viongozi. Mimi nadhani hapo cha ushauri, Mheshimiwa Naibu Waziri, hapa hakuna shida. Shida wewe utakavyoona inavyofaa. Mimi nilichotaka tungekutana na wote pale, huwa napenda kufinya hapo hapo akiwepo wote, yani kukata mzizi wa fitina ili kusiwe na mnafiki yoyote kwamba huyu hayupo, huyu yupo. Lakini hili ni la kuisha huku huku, na sisi tuko tayari kupokea maelekezo yoyote utakayoyatoa, sisi kama wilaya tutayasimamia.
Kupitia hilo, Dr. Steven Kiruswa amewataka viongozi wa kijiji na mwekezaji wa mgodi kukaa kwa pamoja na kutatua changamoto hiyo, huku akitoa siku 7 kwa ofisi ya afisa madini mkoa wa Arusha waweze kuweka mipaka ya maeneo hayo na kutatua changamoto hiyo.
Lakini tunapoenda kuangalia maendeleo, maendeleo siku zote yameambatana na changamoto. Na changamoto ndio kama hizi tumefika hapa tukakuta changamoto ambayo kumbe hata sio changamoto ya maana. Nimeona kama ni majungu tu na fitina. Na ndio maana nimeng'ang'ania tumalize hapa hapa kwa sababu kumbe majibu yapo. Hakuna uongozi uwe wa kukaimishwa au wa halali ambao ukishafanya maamuzi alafu wakapita wakaja wengine, ule uamuzi wa haubanduki ukawa batili. Ilishafanyika na imeshatekelezwa. Mfumo wa wizara uko hivi: anayetangulia ndiye anayehudumiwa kwanza. Na niliwaambia jana kwenye mkutano ule mkubwa, madini yote ni mali ya serikali. Juu ya ardhi ni mali ya serikali, lakini yawezekana kuna watu wamepewa haki ya ardhi, iwe serikali ya kijiji, iwe mtu ambaye ameweza kuomba akapewa akakatia na lease au akakatia lease ikawa ardhi yake, hati miliki. Lakini ikikutikana kuna madini chini, kuna mamlaka mengine ambayo imeundwa kwa mfumo wa serikali yetu kupitia Wizara ya Ardhi ambayo imewapa haki madini wale ambao wamepima wakaona kuna madini chini. Na ndio maana tumekaa kuvutana hapa. Mtu alipojua kwamba kuna madini hapa, akatangulia akaomba leseni akapewa, Badala ya kuja kuongea na mwenye haki ya juu ya ardhi, anaanza kuingia hapa na kuchimba. Hiyo haikubaliki. Ni kinyume cha utaratibu. Kwa hiyo hawa wenyewe wawekezaji wa hapa ndio wamesababisha haya ambayo yametufanya tusimame hapa karibu dakika 40 sasa. Hakuna mgogoro hapa, na kumbe hamjapita huko. Ingekuwa mmepita huko mkanyimwa, ningekuwa na jambo la kusema. Kwa sababu sheria pia inasema kwamba kuna kitu kinatakiwa kifanyike cha kufidia ile eneo ili waweze kupewa ile la kwao kabisa na waweze kufanya uchimbaji wao kwa miaka yote ambayo madini yatakuweko hapa. Lakini kumbe hawajapita hata kwenye kijiji. Sasa si mkamalize huko wenyewe, si utaratibu huko wazi, na madini ni haya haya na milima ni hii yote ambayo yuko hapa, na nimeshaangalia kwa macho, hata kama mageologist wetu walishapita wakaniambia kuna madini ya kutosha aina hii hapa. Mnakuja kugombania shimo hili ambalo hata halijaenda mita 12. Kwa ajili gani? Mmewekeza nini hapa ambalo tunasema mmeshatutia hasara? Hakuna. Kwa hiyo ni hawa waje ofisini, mkae chini, muhalalishiane utaratibu wa wao kuendelea kuwekeza hapa. Na utaratibu uko hivi: mwekezaji yeyote anapokuja kuchimba madini katika eneo lenye wenyewe, liwe la mtu binafsi au la kijiji, na hili ni la kijiji, ni ardhi ya kijiji, si ndio? Anaenda kujicommit kwamba yeye atasaidiaje maendeleo ya ile eneo. Kuna dhana inaitwa ya CSR, Social Corporate Responsibility, au uwajibikaji kwa jamii. Nje na ile kodi, maana kuna asilimia 0.3 inayokwenda halmashauri, na kuna ile mirabaha yetu ambayo taarifa tumesomewa hapa kwamba katika mawe yenye thamani ya milioni 90 ambayo ameshatoa hapa, sisi tulipata karibu milioni 3 na nyinyi mkapata kama 200,000 kwenye ile halmashauri. Kwamba yeye ataendelea kuchangiaje maendeleo, ama kuchangia madarasa ama zahanati ama utengenezaji wa barabara ya kuja hapa, magari makubwa yaweze kuja kuchukua haya madini. Na inakuwa kwenye muhtasari kwamba huyu tumemkaribisha, atakuwa ni mwekezaji na ameahidi kwamba kila akiuza atatupatia huduma fulani. Lakini haitaishia hapo, kwa sababu leo limepimwa na sisi Wizara ya Madini. Ninawaagiza wenzangu wa madini, Tume ya Madini, na Tume ya Madini inawakilishwa mkoani na afisa madini wa mkoa, ndani ya siku 7 mje muonyeshe mipaka, na hawa wawepo, na viongozi wa kijiji hiki na viongozi wa kata hii wawepo, na kila mtu aweke alama ya mipaka yake. Sio wajibu wetu kukuwekea mipaka. Watakuja na GPS watakwambia kaskazini ni hapa, unaweka bikoni yako, kusini ni hapa, magharibi ni hapa, mashariki ni hapa, kona 4. Kila mtu alinde mipaka yake. Tuzalishe kwa kuheshimiana. Kwa hiyo huu mgogoro umetengenezwa kwa hayo mapishano, uongozi kuyumba, lakini sasa hivi naona kama kuna utulivu. Yuko mwenyekiti hapa namuona yuko vizuri, mahiri kabisa. Mtendaji wa kijiji naona naye yuko vizuri. Lakini usitegemee ukaimishe mtu ofisi akishafanya maamuzi uje utengue. Hakuna huo utaratibu kwenye mfumo wa utawala bora. Akishapitisha kama umemwamini ukamwachia, aliyoyaamua ndio atakuwa. Mwelewe hilo.
Maeneo haya ya kijiji ilishakatia leseni, ilishaona kwamba ina mawe haya Green Adventure, ikachukua majukumu ya kukata leseni ya kijiji ili wapangaji wote au mwekezaji wote ambaye sasa amependezwa na eneo hili wapate kupata. Lakini pia kijiji kilichukua pia hatua ya pili baada ya kukata leseni. Kimsingi pia iliwapa vikundi, kwa maana vikundi vya vijana, kwa maana mwekezaji anapokuja kwenye ile eneo anakuwa na vijana labda kila kikundi cha kijana inakuwa ni 10 10.
Kwa hiyo sisi na kijiji hatuna shida yoyote.
Na uzalishaji,
Uzalishaji uko mzito kwa sababu hatuna zana za kazi. Na pia kwa mfano sasa hivi ni tangia mwezi wa 9 hatujachimba tena.
kuna mtaalamu wa machimbo au mnachimba tu?
Tunachimba tu, hakuna mtaalam.
Hamna mtaalamu. Sasa mnajuaje haya madini ni madini gani mnachimba hapa?
Tulisha kuna hao wa brokers wanakuja kununua.
Yanaitwaje haya madini yako kama kumbe unafahamu mpaka jina?
Ni Green Avenger. Ndio. Kwa hiyo sasa shida ni soko. Kwa hiyo kuja kwako sisi tunashukuru kwa sababu utatutafutia soko sasa ukienda kutuangalia.
Kwani mlipoanza kuchimba
Inaelezwa uzalishaji wa madini ya Green Aventurine katika kijiji hicho tangu kutolewa kwa leseni ya uchimbaji, jumla ya tani 609 na kilo 110 zenye thamani ya milioni 259.3 zimezalishwa. Apollo Benjamin, Daily News Digital, Arusha.